Wale wanasema mambo ya Nzoia, Mheshimiwa Wamunyinyi anapanda kahawa, Mheshimiwa Eugene hajapanda chochote. Shamba yake amekodisha, wanapanda nyasi kule Kitale miaka 25. Rafiki yangu Natembeya hapandi miwa. Ofu alire raro niyo manyanga ni simumini. Ile nimesema na nirudie, ile miwa inatoka kule Trans Nzoia yote inaenda wapi? Naitiri Sugar Factory ambayo inashikiliwa na Rai. Ile weighbridge ya Naitiri Sugar iko Namanjalala, Trans Nzoia. Simwadresa kama kwa kama hindi Trans Nzoia. Mkulima huku ukipeleka saa hizi, ukipeleka miwa Naitiri, lori tu ikiingia hivi, tani inaingia kwa simu yako. After one week, every Jumamosi saa 6 cha musiro, Safaricom inaongea na wewe. Safaricom inakwambia, "Angalia account yako." Abachakha kwamu. Eneno mulimi wa Nzoia kimiesi 22, bakhamurungakho ta. That is the position. Kwa hivyo yule ambaye anakuja kufanya investment, nataka watu wetu tusikizane kwa sababu we mean well for our people. Per acre ile kwa mwaka, it is 18,000 shillings ile ana lease. Nzoia iko na acre 11,572 acres ile nucleus ile unaweza kupanda. That means ile pesa analipa per year is 208 million. Ile tunataka tuulize, tunegotiate na national government kama hii shamba inaweza kuja iwe under the county government as a custody, hii pesa ikuje kwa county. That's what we are trying to fight for. Investment ile wameweka is 5.7 billion. And as you take your cane, you are paid weekly on delivery. Watu wanajaribu, people are trying to resurrect using Nzoia. Sasa hiyo biashara ya Nzoia tutaifunga, itakuwa na agenda, kwa sababu mkulima atalipa from next Friday. Na the workers wataanza kulipwa.
Hata haya maneno ya sukari nimeona tayari kuna wengine wamechochea. Unajua kwa mara ya kwanza kutoka dunia ya Kenya iumbwe, ndio saa hii hatuagizi sukari kutoka ng'ambo kwa sababu ya zile mbinu ambayo rais ameweka. Na mbinu nyingine ambayo lazima iendelee vizuri ni mkulima apeleke miwa na alipwe, si namna hiyo? Sasa ndio maana huu mpango, mabadiliko ambayo yanafanywa kwa sukari, tunawaomba vile viongozi wenu wamezungumza, muyaunge mkono.